Happy New Year. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ilikuwa ombi la kila mmoja wetu kuweza kuona mwaka huu. Namshukuru Mungu kwa kipindi ambacho tumekuwa nacho. Namshukuru mhubiri wa leo kwa kuweza kutufikisha pale ametufikisha, tumeweza kuerevuka na kutuacha katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Katika mpango huu wa Mwenyezi Mungu tutaweza kusherehekea huruma na upendo wake. Kwangu mimi nataka tuingie kwa Biblia kidogo, Mathayo 9 mstari wa 27 mpaka 33. Kuna hawa watu wawili wanaume wanasemekana ambao hawakuwa wanaona. Imagine mtu ambaye haoni, hayuko kati yetu, tayari ako pale nyumbani, ameelemezwa pale na upofu huo. Lakini wakati waliposikia Yesu amefika, walitoka mbio wote wawili. Sijui walimwona Yesu namna gani. Ni jambo nataka uweze kutafakari katika mwaka huu. Na wakakimbia mara moja na wakamueleza nia yao, tunataka kuona. Na mara Yesu akaingia katika chumba, akawawacha nje, nao wakamfuata ndani. Na Yesu akawauliza swali, mna imani kwamba ambayo mnahitaji nitaweza? Wakasema kwamba tuna imani. Na wakati ule imani yao ikawafungua macho na wakaona. Yesu akawaambia, usiambie mtu yeyote. Lakini katika ubinadamu nani ataweza kubarikiwa na akatae kusema Bwana asifiwe? Walitoka pale mbio wakimtangaza Mwenyezi Mungu Yesu Kristo na kusema asifiwe, kwa sababu kwa wakati huu wako huru na wanaona kila kitu. Watu wa Mungu, tumewekwa katika mpango wake Mwenyezi Mungu na mtumishi wake Father George, na tumeambiwa tuamuke na tufungue macho kama hawa watu tuweze kumtafuta Kristo hapa katika kanisa letu, iwe ni asubuhi ama Jumapili. Na kila mtu ana mpango wake katika mwaka huu na ombi lake. Mpango na ombi la hawa wawili ni waone, na wakaulizwa kwa imani, mnasadiki kwamba nitaweza? Wakasema ndiyo, na wakaweza kuwa huru. Hata nasi tunapokuja katika kanisa, Kristu anapatikana hapa. Hii ni chemichemi ya kuondolewa upofu wetu. Hii ni chemichemi ya kupatiwa uhuru wetu. Familia zetu zitakuwa huru tukiweza kumtafuta Kristo hapa, kwa sababu sisi tunasadiki yote ambayo tunahitaji katika maisha yetu na mwaka huu itawezekana. Kwa matumaini na imani, Mungu aweze kuwapatia na kuwa pamoja nanyi na kuweza kuwapa baraka zake. Na kama Mungu atakuwa katika upande wetu katika mwaka huu, basi ni nini kitatutenganisha na wema wake? Hakuna, kwa sababu yeye anaweza yote, na tuna maombi yetu na mipango yetu. Tukimletea mipango yetu ayasikize, itakuwa mipango yake na atatimiza kwa wakati wake. Mungu Mwenyezi awabariki, muwe na mwaka mwema wenye baraka zake Mwenyezi Mungu. Kila wakati aweze kuwa mbele yenu, muweze kuona Mwanga wake, na pia aweze kuwapa hekima ili tuweze kuchagua kilicho chema katika maisha kila mmoja wetu. Na Mungu Mwenyezi azidi kuwabariki na kila wakati kuwaongoza na kuwaangazia katika maisha. Bwana asifiwe. Amen.